Makame Hamis ni mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, anaishi Kitumba, wilaya ya Kati, Unguja. Baada ya kustaafu, Bwana Makame amekuwa akijishughulisha na kilimo cha mboga ambacho kwa hivi sasa ndiyo sehemu ya kazi yake ya kuendesha maisha. Kipindi cha Kilimo ni Uhai leo hii kimetembelea shambani kwa Bwana Makame, na hapa nakutana na Abdul Halim Makame, ni mtoto wa tatu wa Bwana Makame. Abdul Halim anaelezea sababu ya kupelekea baba yake kuanzisha mashamba ya kilimo cha mboga.
Swala zima mpaka la kuanzisha mashamba ni kwa kujiendeleza baada ya kustaafu kwake kufanya kazi. Mashamba haya yalianzishwa kama miaka 3 mpaka miaka 4 nyuma, tokea mwaka 2015 wakati mimi namaliza form 4.
Ndio. Kwa hivyo takriban miaka 6 sasa hivi na 7. Ni mazao gani hasa anajishughulisha nayo mzee?
Kipindi cha nyuma sana sana ilikuwa ni tungule na mabiringanyi, bamia, lakini kwa kipindi cha sasa sana sana ni biringanyi pamoja na pilipili.
Nini pengine labda kilichosababisha kuondokana na hizo tungule akaja kwenye biringanyi na pilipili?
Aliondoka kwenye tungule sababu ya maradhi. Alikuwa na naona kama alikuwa analima eneo hili hapa tungule, yakaja akapiga maradhi ya kutosha. Kwa hiyo pesa ya dawa kwa hamna, kwa akaamua kuachana na tungule kwa sababu zinahitaji huduma nyingi na za kwa ukaribu kushinda mazao mengine.
Mazao kwanza pengine yanaweza kuchukua muda gani? Tuseme kama haya mabilinganyi unapolima labda kumalizika kwake, kuvuna kwake, tangu unapata mpaka una
Biringanyi kulipanda mpaka kuvuna ni miezi 3, unaanza kuvuna.
Na baada ya hapo unapanda tena au ndo inakuwa mmemaliza?
Na baada ya hapo ni ushughulikiaji tu, labda kuweka mbolea, kupiga dawa. Kwa ndio.
Mnaendelea kuvuna. Na ni mipapai?
Mipapai inakuwa ni miezi 6 kwa mipapai hii ambayo imepandwa,
Ndio.
na uwekaji wa mbolea kwa wingi pamoja na umwagiliaji. Labda mpapai mmoja kipindi cha utoto nachukua ndoo moja ile lita 10, umwagiliaji wake mpapai mmoja.
Mapapai umwagiliaji. Wastani wa mapapai uvunaji ukoje?
Wastani wake kwa idadi siwezi kujua, lakini kila baada ya siku 3 mapapai yanatoka yanaenda sokoni.
Lakini yanakwenda soko. Na bilinganyi kila baada ya muda gani mnapeleka soko?
Biringanyi kwa sasa tunatoa kila baada ya wiki.
Tumeelezwa kuwa mashamba haya yameanzishwa na Bwana Makame ikiwa ni njia mojawapo ya kujiendeleza baada ya kustaafu kwake serikalini. Mashamba haya anatumia zaidi mbolea ya samadi ambayo imekuwa akiipata kutokana na mifugo yake, na ziada hununua ili kukidhi mahitaji katika kufanikisha kilimo chake. Katika kuhakikisha upatikanaji wa kilimo hai, matumizi ya mbolea asili ni muhimu. Abdul Halim yeye ni mwanafunzi. Usimamizi wake katika mashamba ni kuhakikisha utengenezaji wa mbolea ya samadi, yaani mbolea ya asili.
Ushiriki wangu hapa ni kwenye kusimamia labda kwenye utengenezaji wa mbolea, ndio tumenunua kitabu hivi karibuni na tarajia kuanza hiyo program.
Hebu tuelezee, umenunua kitabu, hicho kitabu kina msaada gani au faida gani katika hilo?
Kitabu kinaelezea jinsi ya kutengeneza mbolea kwa mchanganyo wa mabaki ya vyakula nyumbani, majani yanapatikana, udongo, mbolea ya kuku na ya ng'ombe unachanganya.
Mbali na ushiriki wa watoto wake katika kumsaidia mzazi wao na familia kwa jumla, lakini mashamba hayo pia yamezalisha ajira kwa wengine. Kazi zinasimamiwa vipi hasa?
Wasimamizi wa maji ni wao wenyewe ambao wapo shambani, yaani hao wafanyakazi ambao wapo shambani
Wenyewe wepi? Ina maana hili shamba vile vile limetoa ajira kwa watu wengine.
kwa watu wengine. Ndio.
Kuna takriban watu wangapi wameajiriwa katika kusimamia mashamba haya?
Kwa hivi sasa kuna wafanyakazi wawili tu ambao wamepewa ajira, lakini kipindi cha nyuma kulikuwa tuna 4.
Labda kitu gani kilichosababisha kupunguza wafanyakazi?
Ni wanaenda labda mtu ana muda wake umemaliza, anaenda zake nyumbani kwa ajili ya kuona familia yake, kwa sababu wafanyakazi wengi ni kutoka bara, kutoka Zanzibar.
Ndio.
Hii upatikanaji wa mbegu nyinyi mnalifanyia vipi ili kuhakikisha mnapata mbegu bora?
Kwenye kupata mbegu sana wanakuwa wananunua, lakini nyingine ni baada ya mazao kupea vile, unalichukua moja ambalo liko tayari unaweka kwa ajili ya mbegu.
Kwa hivyo mbegu mnatengeneza wenyewe vile vile.
Kuna mbegu tunatengeneza wenyewe, kuna mbegu tunanunua.
Ujenzi wa kitalu uliopo jirani na mashamba haya ni sehemu ya jitihada ya kuondoa gharama za ununuzi wa miche. Greenhouse ya kienyeji kabisa imetengenezwa ambao wenyewe wanaitumia kwa ajili ya kupandishia miche. Labda ndugu Abdul Halim utatueleza zaidi kuhusu nini mlichokipanda tayari na mlianzaje kupata fikra ya kutengeneza kitu hichi.
Greenhouse hii imetengenezwa kilocal sana, na hii ni baada ya kupata idea ya mmoja wa wafanyakazi ambao walikuwepo, lakini sasa hivi ameshaondoka. Na hii imetokana baada ya kuwa tunatika miche, lakini baada ya muda fulani inaharibika. Kwa hiyo solution kubwa ilikuwa ni kutengeneza greenhouse ili kuiprotect isiharibike kwa wadudu ambao wataharibu pamoja na ndege ndege. Kwa sasa mbele yetu hapa tuna biringanya ambazo zipo tayari na kuatikwa kwake mpaka kutoka na kwa ajili ya kupandwa pia nayo ni miezi 3. Pamoja na pilipili wanaita mwendo kasi, lakini mwendo kasi hii ni ile ya rangi ya brown, wanaita sijui rangi ya ugoro kama hiyo.
Swala la umwagiliaji, sijui hili swala liko vipi?
Swala la umwagiliaji tunatumia visima na pump.
Maji mnapata wapi?
Tumefunga hizo drip kwa tuna pump maji kutoka kwenye kisima mpaka kwenye matank, then tuna supply kwenye miche.
Maji ni uhai, hivyo katika kuimarisha kilimo uwepo wa maji ni muhimu sana. Bwana Makame Hamis amechukua juhudi za uchimbaji wa visima, uwekaji wa mtambo wa umeme wa nguvu za jua, mashine ya kupandishia maji kwenye mapipa ili kuhakikisha mazao yanayopandwa yasitegemee msimu wa mvua tu.
Kwenye kumwagilia tuna visima viwili ambacho kimoja ni hiki hapa na kingine kipo nyumbani. Tuna pump maji hapo tunapeleka kwenye tank ili lipo moja na mawili hapo upande wa pili kule shamba jingine. Tukisha pump hapo then tuna supply kwa kutumia drips.
Kuna sola hapa. Je, mnatumia umeme au mnatumia sola vile vile wakati umeme unapokuwa haupo, au mnatumia njia zote hizi mbili?
Tunatumia solar sana sana kwa ajili ya kusupply, kwa ajili ya kupump hayo maji.
Wafanyakazi ndio wana jukumu la kuhakikisha usambazaji wa maji na kukagua miundombinu ya maji. Pale wanapoona kuna kasoro au hitilafu, wanahakikisha wanashughulikia katika kuweka mambo sawa. Lakini hali ya maisha kwa jumla kutokana na kilimo ikoje?
Hali ya maisha kutokana na kilimo ni nzuri.
Ni nzuri.
Ndio.
Wewe mwenyewe unasema unasoma, mpaka sasa hivi unasoma labda daraja gani au masomo gani?
Kwa sasa nasoma Environmental Sciences degree,
Chuo gani?
University of Dodoma.
Okay. Umebahatika kupata mkopo huko unakosoma au ni hili shamba pengine ni sehemu inayoendesha maisha yako ya elimu?
Sikupata mkopo, ila nilipata sponsorship kutoka kwenye taasisi ambayo inaitwa Jane Goodall Institute, ambayo ilinipatia full scholarship kwa ada pamoja na pesa ya matumizi.
Aha. Okay. Aha. Abdul Halim ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Nini mchango wake katika kufanikisha shughuli za kilimo kilichoanzishwa na mzee wake, na vipi atatumia elimu yake hiyo katika kufanikisha swala zima la kilimo hai? Unadhani unaweza kusaidia vipi katika jamii yetu tuliokuwa nayo hivi sasa, hususan katika ukielekeza huku katika swala la kilimo ukilingana na hali ya dunia ilivyo?
Kulingana na hali tunayokwenda nayo, sayansi ya mazingira kwenye kilimo ni very applicable kwa sababu tunahitaji ile healthy environment kwa ajili ya mazao kukua. Nikisema healthy environment namaanisha kwamba mazingira ambayo yako safi. Labda tuseme kwa mfano, tuchukulie mfano nalima hapa, lakini kilimo changu kitahitaji dawa. Kwa hiyo nitatumia zile dawa ambazo hazita affect mazingira wala hazita affect ule mti wenyewe, ambapo nini hizo dawa tunaziita ni degradable, yani zinaweza zikavunjika baada ya muda fulani kwa kutumia hiyo labda mionzi ya jua au microorganisms ambao wapo.
Hii swala la kwenda wewe kusoma masuala haya mazingira ya sayansi na elimu, na ili swala la kukutana na kilimo kutokana na mzazi wako, labda ilikuwa limejipanga au limepangwa ili upate hilo au ni imekuwaje?
Hamna, haikupangwa.
Lakini
It happened, ilikuwa ni yani tuseme ilitokea tu wakati natafuta vyuo. Kwenye kutafuta kozi niliweka kozi nyingi nyingi, lakini bahati nzuri nikapata kozi moja tu na chuo kimoja peke yake, ambayo ni environmental science, na nilipata ya chuo kikuu cha Dodoma.
Ndio wewe unaifurahia hiyo kozi uliokuwa nayo au unaitumikia kwa kuwa umeipata?
Naifurahia sana sababu inaendana na kitu ambacho tuko nacho katika hii dunia sasa,
Aha. Nini tulichokuwa nacho dunia sasa? Mabadiliko ya hali ya hewa.
mabadiliko ya hali ya hewa,
Nataka kutuambia kwamba elimu yako vile vile itasaidia katika kuendesha shamba ile au una mawazo gani zaidi?
kilimo itasaidia sana
Na jamii itegemee nini kwako?
jamii. Tegemee mambo makubwa, kwa mfano labda haswa hususan kwa kipindi hichi ambacho tunaenda nacho ya wanaita ni seasonal changes za hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaendana na kilimo. Kwa hiyo yanavyobadilika, maanake pia ita affect kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo tutajitahidi kutoa elimu kwa watu ambao wanauelewa mdogo kwa masuala ya ubadilikaji wa hali ya hewa na kilimo,
Abdul Halim anazungumzia hali halisi ya mabwana shamba au bibi shamba ambao kwa kawaida wanatakiwa wawe na mchango mkubwa kwa kuwasaidia wakulima kwa ushauri na maelekezo ya kuhakikisha kuwa kunakuwa na kilimo bora na chenye tija.
kwa sababu bwana shamba na bibi shamba, kwa kumbukumbu zangu mimi, kwa miaka ya karibuni sijamuona
Na hii pengine ndio ilopelekea hata mkawa mnatafuta vitabu wenyewe kwa ajili ya
kwa ajili ya utengenezaji wa vitu vingine.
vitu vingine. Lakini hali ya maisha kwa jumla kutokana na kilimo ikoje?
Hali ya maisha kutokana na kilimo ni nzuri.
Ni nzuri. Hamis Makame ni mtoto mwingine wa Bwana Makame ambaye nakutana naye katika shamba la mapapai mara baada ya kurudi sokoni kupeleka mazao. Yeye anatuelezea kilimo cha zao la mapapai na hali halisi ya soko la mazao.
Kwa kweli masoko kunakuwa na changamoto yake. Na kuna kipindi mazao yanakuwa yako vizuri na soko linakuwa liko vizuri, na kuna kipindi ndo kama hivi soko linakuwa haliko vizuri. Kama sasa hivi soko la bilinganya haliko vizuri, ila soko la papai kidogo afadhali liko vizuri.
Wastani mabilinganyi sasa hivi yako kiasi gani? Lakini kabla ya hapo ilikuwa labda mnaweza kuuza kiasi gani kwa polo?
Hapo mwanzo kulikuwa na polo moja na bei ilikuwa nzuri mpaka 70,000, 60,000.
Bei ikiwa nzuri maanake. Ndio.
Sasa hivi imepindukia kiasi mpaka bei shilingi 5,000.
Ya polo zima.
Polo zima.
Bilingani hulimi msimu mmoja au huvuni mara moja, unavuna kwa muda hivi.
Pamoja.
Labda mnaweza kuchukua muda gani katika uvunaji wa mabilinganyi, na vipi baadaye mnakutana na ile bei ambayo inakuwa nzuri na inaweza kukusaidieni katika kulipa zile gharama?
Mara nyingi inategemea na huduma. Ukihudumia vizuri ina maana inachelewa kufa, ila ukihudumia ovyo ovyo inakuwa inakata mara moja. Kwa hiyo huduma, kwenye huduma
Kwa hivyo nyinyi mmejipangaje katika swala zima la huduma?
tuko vizuri, ila Allahu yaalam tu. Endelea vizuri.
Vipi kwa jumla swala la mipapai na mapapai, utunzaji wake na hali halisi?
Hali halisi ya mipapai ndo kama hivi unavyoiona, bado kuna changamoto kwa sababu hapa ilipo tunaihudumia, lakini bado huduma haijawa kwenye kiwango tunahitaji, kwa sababu unaweza ukapita kama humu utakuta mapapai mengine yameugua ugua kutokana na maradhi yaliyopo.
Na hii mapapai kwa mengi kwa hayasababishi kuna nini kuyafanya mengine yasikue zaidi?
Amna, hayasababishi.
Tangu ulipoanza kupanda mpaka unapoanza kuzaa, kutoa matunda, pale inachukua muda gani kwanza?
Ni miezi 6
Miezi 6. Baada ya miezi 6 unapoanza kuvuna pale mpaka mti utapokuwa umekata kabisa kuzaa labda ni mwaka mmoja.
Ni mwaka mmoja.
Aha.
Ikiwa kwenye huduma hali nzuri, la ikiwa haiko huduma kwenye nzuri haitofika muda mwaka.
Pamoja na hali ya soko la mazao kupanda na kushuka, bado kwa upande wao watoto wa Bwana Makame wanasema hiyo ni kawaida na inawapa nguvu katika kuimarisha kilimo bila kutegemea msimu wa mvua, ili wakati wote wawe na mazao, hivyo kuanzisha shamba jingine la mapapai wakiamini kupanda na kushuka kwa bei sokoni hakutaathiri kipato chao. Mbali na kilimo, jumla ya kuku wa mayai 940 wanafugwa ikiwa ni sehemu ya kusaidia upatikanaji wa mbolea, uuzaji wa mayai na hatimaye kuku kuuzwa na matumizi ya nyumbani, ikiwa ni sehemu ya kujiongezea kipato kwa familia ya Bwana Makame Hamisi. Abdul Halim Makame Hamis na Hamis Makame Hamis wamekuwa na wito kwa vijana na watazamaji wa kipindi cha Kilimo ni Uhai kupitia Sunet TV.
Napenda tushirikiane na wazee katika kutoa changamoto ilikuwepo, kwa sababu sasa hivi sisi vijana tunatakiwa tukae msimamo wa mbele, mstari wa mbele katika kuhangaika. Wazee wacha wapumzike, bado seda mchanga zinachemka. Wajishughulishe, wajitume.
Yapo manufaa.
Yapo, hakuna jambo lisokosa manufaa.
Wito wangu kwa vijana ni kuwa tutoke kule ambako, yani tutoke kwenye zile zama za zamani, yani mtu anafikiri kwamba kilimo hakitompatia chochote. Ukweli ni kwamba ukifanya kazi kwa bidii unaweza ukapata kitu na ukaendesha maisha vizuri.
Asante sana.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako. Kiganjani kwako.